Dar es Salaam, Agasti 28 mwaka 2025 imeitwa ikaitika. Dar es Salaam leo ni ya kijani na njano, sio miti, hapana. Hizi ni bendera za Chama cha Mapinduzi CCM ambazo zimepambwa kwenye barabara takribani zote za kuingia katikati ya jiji la Dar es Salaam. Hii ni barabara ya Bagamoyo ambayo kama ambavyo unaona bendera za chama hicho zikiwa zimepambwa vizuri kabisa. Nikukumbushe tu, wenyewe wanasema ni kishindo cha kijani. Siku ya Alhamis bwana, imekuwa ni siku ambayo jiji liko tulivu sana, lakini unapofika katikati ya viunga vya Kawe jiji haliko tulivu. Utaona rangi za kijani huku usalama ukiwa umeimarishwa vizuri kabisa kuhakikisha Chama cha Mapinduzi CCM kinazindua kampeni rasmi siku ya leo Agasti 28 mwaka 2025. PMTV tutaendelea kukuletea taarifa zote ambazo utazishuhudia kupitia mitandao yetu ya kijamii katika kila ambacho kinaendelea katika viwanja vya Kawe Tanganyika Packers. Lakini tunazidi kusisitiza kwamba ulinzi na usalama wa jiji umeimarishwa vilivyo, na ndio maana ukipita katikati ya viunga vya jiji utakutana na gari za askari. Lengo ni kuhakikisha ulinzi na usalama uko 10 over 10. Lakini si hivyo tu, viongozi mbalimbali watashiriki katika uzinduzi wa kampeni hiyo ya Chama cha Mapinduzi, na mgeni rasmi ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ambaye pia ni mtetezi wa kiti cha urais na ambaye pia ni rais kwa sasa na anayetetea nafasi yake ya kiti cha urais, Daktari Samia Suluhu Hassan, akiwa na msaidizi wake makamu wa rais ambaye anatarajia kugombea nafasi hiyo ya makamu wa urais, Mheshimiwa Daktari Nchimbi. Bwana, wanasema kama utakumbuka maneno haya aliwahi kuyazungumza mkuu wa mkoa wa jiji la Dar es Salaam ambaye hivi sasa ni mgombea wa ubunge jimbo la Arusha mjini, anaitwa Paul Christian Makonda. Alishawahi kusema kipindi rais wa Marekani mstaafu Barack Obama alipokuwa anakuja jijini Dar es Salaam, alisema bwana, kama hauna shughuli ya maana basi hakikisha hauji mjini. Na hiki ndicho ambacho tunaweza kuwaambia watu ambao siku ya leo, kama hauna shughuli ya maana basi pumzika nyumbani, washa chaneli yako ya YouTube PMTV ili uweze kushuhudia kile ambacho kinaendelea katika viwanja vya Kawe Tanganyika Packers. Mimi naitwa Maria Kalonga, ndiye ambaye nimekuletea habari hii ambayo unaiona barabarani. Bwana, watu walikuwa wanahisi barabara zitakuwa zina foleni kweli kweli, lakini askari wa barabarani wamehakikisha kila kitu kipo sawa sawia, ulinzi umeimarishwa. Timu ya Tanganyika Packers itaungana nayo kutoka hapa PMTV ikiongozwa na Juma Eid Bangala pamoja na Muksin Kimonje, bila kumsahau Nyoni. Watashiriki na wewe vizuri kabisa kwa ajili ya kuhakikisha basi macho yako hayakosi kutazama kile ambacho wanakuwa wamekusogezea kwenye luninga yako. Kwa hiyo kama hujasubscribe bwana, we subscribe hapo kwa kubonyeza hicho kikengele hapo chini, lakini pia unaweza ukatufollow kwenye mitandao yetu ya Instagram, lakini pia Facebook, bila kusahau Twitter, andika tu PMTVTZ ili uweze kupata haya yote. Na sisi tunapewa nguvu kubwa nao PMBet, kampuni nambari 1 ya ubashiri nchini Tanzania. Unaweza ukajisajili sasa kupitia www.pmbet.co.tz. Bwana, tukisema Dar es Salaam ni ya njano na kijani, hiki ndicho ambacho tunakimaanisha. Kama wewe ni mpenzi wa siasa, basi nafasi hii ni ya kwako, kwa sababu majukwaa sasa yamefunguliwa rasmi kwa ajili ya kuanza kampeni kuelekea uchaguzi unaotarajia kufanyika mapema kabisa Oktoba 28, ambapo Watanzania wote ambao wametimiza vigezo na masharti watatakiwa kupiga kura na kuchagua kiongozi ambaye anastahili. Yes, tupo mataa ya barabara ya Mwenge. Kila sehemu tunayopita nadhani unaona askari wakiwa wamejipanga pembezoni mwa barabara. Lengo ni kuhakikisha ulinzi na usalama unaendelea, lakini hapa tupo katikati ya makutano ya barabara ya Mwenge inayoelekea eneo la Mikocheni, bila kusahau eneo la Mbezi Beach na kuelekea Eneo la Ubungo. Na hapa sasa unaona gari ya askari pia ikiwa imekaa pembeni kuhakikisha mambo yanaenda sawa sawia na ulinzi ukiwa unazidi kuimarika vizuri kabisa. Hii ni PMTV. Lengo ni kukuletea yale ambayo yanaendelea, kukuhabarisha na kukuletea kila kitu ambacho kinaendelea. Nadhani mtakuwa mnakumbuka kampeni za mwaka 2020. Tulijionea vimbwanga na vituko vya wajumbe mbalimbali. Si hivyo tu bwana, leo hadi madaradara ukiyaona utaona ameweka nembo bwana hapo au mabendera. Tumezoea kuona haya huwa yanaendelea pale ambapo timu za watani wa jadi zinakuwa zikicheza, na maanisha Simba na Yanga. Lakini leo tunaambiwa CCM wako katika viwanja vya Kawe. Kwa hiyo ukiona gari lina bendera ya kijani, basi wazalamu wanakuambia mwali kanema, yani mambo yako moto, mambo yanaendelea jijini Dar es Salaam. Na kama unakumbuka watu wametoka katika maeneo mbalimbali, katika viunga mbalimbali vya jiji la Dar es Salaam, bila kusahau mikoa ya jirani pia wametoka ili kuhakikisha bwana wanashiriki katika shughuli hii nzito kabisa ya kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinazindua rasmi kampeni zao. Sasa tumeona CCM leo wanazindua kampeni. Tusubiri sasa vyama vingine kama Chauma, tusubiri ACT Wazalendo na vyama vingine vyote ambavyo vimesimamisha wagombea katika tiketi ya urais pamoja na wabunge. Nini ambacho kitaendelea? Tuendelee kukisubiri. Leo tumeona kijani na njano, hatuwezi jua ikifika zamu ya rangi ya zambarau itakuwaje, ikifika zamu ya orange na maanisha Chauma hali itakuwaje. Lakini leo jiji la Dar es Salaam lote lipo kimya, macho na masikio yote yanaangaziwa katika eneo la Kawe Tanganyika Packers, ambako huko sauti ya mwenyekiti wa chama hicho namaanisha Daktari Samia Suluhu Hassan itasikika hapo baadaye pale ambapo uzinduzi utakuwa umeanza rasmi. Na nilikuambia hapo awali, kama unakumbuka vizuri, kampeni za mwaka 2020, vimbwaka na vituko mbalimbali. Utakumbuka vizuri vituko vya wakereketwa wa vyama mbalimbali vya siasa nchini. Vile vituko walivyokuwa wanafanya, huyu kajichora, huyu kasema hiki, huyu kasema hiki, lakini huku INEC wakiendelea kusisitiza kila kinachofanyika kifanyike kwa usalama, ulinzi, lakini pasi kutumia lugha za matusi kazi inapokuwa inaendelea na maisha hizi kampeni zinapokuwa zinaendelea. Kwa hiyo bwana, kaa tayari, kipenga cha uchaguzi tayari kimeshapulizwa. Dakika ni 90 watu kuingia mchezoni kuhakikisha yaliyomo yamo ama kazi iendelee kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Kwa hiyo macho na masikio leo yako Tanganyika Packers, lakini kuanzia kesho yatakuwa kwenye majukwaa mbalimbali tukisikiliza wagombea wakizinadi sera zao, ili inapofika tarehe 28 Oktoba, basi kazi yako wewe Mtanzania ni kuwa na kichinjio chako, na maanisha kitambulisho cha kupigia kura, ili uweze kuchagua kiongozi sahihi atakaye kuongoza kwa maslahi mapana ya nchi yetu ya Tanzania. Mimi naitwa Maria Kalonga, endelea kubaki na PMTV.